Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sina cha kukwambia Feisal mtoto Abdalla, wewe ni mchezaji tunakupenda sana, ila hatukubembelezi.
Kama ulikuwepo.
Tunakupenda sana ila hatukubembelezi. Hilo ni juu yako. Tumikia mkataba wako, kiisha angalia maisha, unaenda wapi uende. Timu yangu imeshakwambia wewe, huyu anayekutaka aje, milango iko wazi, na kama hutaki endelea basi. Kama huyu anayekutaka hataki kuja, wewe endelea kutumikia mkataba wako, kiisha uende.
Na akirudi kama mashabiki mko tayari kumpokea?
Tunampokea kwa mikono miwili na roho moja na burudani kama zote.
Tunampokea. Yes.
Na mimi nitakuwa wa kwanza kumtungia mpaka wimbo.
Lakini sasa
Lakini sasa iko hivi, sio kwamba tunakubembeleza, hatumbembelezi. Tumechoka, umetuchosha na tabia yako wewe, umetuchosha na tabia yako wewe, wewe juu yako, tunakupenda sana ila hatubembelezi. Hatuna desturi ya kumbembeleza mchezaji. Kila mchezaji, hakuna mchezaji mwenye kadi ya wanachama wa klabu ya aina yoyote, na ndio maana tunakupenda.
Bwana, tumalizie na Salum Abubakar Shaboy anaokosa mchezo wa leo kutokana na kupata msiba wa kijana wake. Una lolote la kumwambia?
Kwanza kiukweli wananchi, kwa niaba ya mashabiki wote wa Young Africans na wanamichezo kwa ujumla, ni kweli tumepata pigo la ndugu yetu kupoteza mtoto wake, kuondokewa na mtoto wake. Hii inakuwa inatupa kidogo ni tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu kwamba leo tupo, kesho hatupo. Kwa hiyo yote kwa yote natukumbusha hata pamoja na mipira nini, tuchaluane, tushangilie, lakini ipo siku tutaondoka. Mimi nimwambie tu Face na Sure Boy tuko na yeye pamoja na familia yake kwa ujumla katika kipindi hiki kigumu, na Mwenyezi Mungu amjalie. Tuko pamoja kwenye mechi. Nadhani hata wachezaji pia watajitoa na hata magoli, ushindi wa leo utakwenda kwa ajili ya faraja ya ndugu yetu, mchezaji wetu Abubakar Sure Boy. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu. Inshallah ipo siku tutaonana.
Asante sana.
Amin. Baridi limetushika.
Wi, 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 wi.
GSM lete makoti. Ua.
Unamaanisha nini kusema nafasi ya kwanza kileleni wakati uko nafasi ya pili una alama 4?
Sisi Waswahili wa Pemba huwa tunafahamiana. Hilo dongo wameshalijua, wahusika lishawafikia. Ila hapa tunasemaje? Nimeoga staki tena maswali. Nenda Yanga kula ugali sukali. Yanga iko hapi, sema tutapukali. Eti unaipenda Yanga unaita basi itangaze. Unaipenda Yanga unaita basi itangaze. Pesa ya kodi nainunulia jezi. Baba mwenye nyumba akileta nongwa na mtia jezi.
Tia jezi huyo.
Na kama haitoshi na muhitaji GSM amlete injinia tuoshe mayele tuonyesha ziziki. Unaipenda Yanga unaita basi itangaze. Unaipenda Yanga unaita basi itangaze.
Kigelegele tuzungumzie mchezo wa leo.
Bidi kwa
Yes.
Mnakwenda kucheza na Real Bamako mchezo wa kwanza. Alimanusura mpate alama 3, lakini kama ilivyo mpira mkaondoka na alama 1. Leo mnarudiana nao. Mnatarajia nini?
Kwanza mimi nikwambie cha kwanza, first of all, we are coming at Lupaso in order kuchukua hela za mama.
Kama alivyochukua mtani wako.
Pesa sasa yule kachukua hela, Yanga tunachukua pesa. Tofautisha kati ya kuchukua hela na kuchukua pesa. Yanga tumekuja kuchukua pesa za mama.
Katika shilingi milioni 5 za kila goli, na leo mnachukua milioni ngapi?
Mpaka sasa tumeshachukua milioni 20 kwa mechi mbili. Wale wenzetu mechi mbili wamechukua milioni 10.
Mechi tatu.
Mechi tatu milioni 10. There are so many difference between 20 million with 10 million. Pa 3 michezo, pa 2 michezo. Kwa hiyo leo tunaenda kucheza mchezo wa tatu kama wenzetu. Tunahakikisha leo tuna shida na milioni 35.
Yaani mpaka tuandikiwe barua ya uhujumu uchumi sisi hao Young Africans. Yaani mpaka tuandikiwe barua kwa sababu biashara imani na vya kuuza wenavyo. Tuna imani na pesa kuipata ya mama na wachezaji tunao. Wachezaji wetu jinsi wanavyocheza, hata ukiangalia mpira jinsi wanavyocheza. Yaani unaangalia mpira unapata matokeo na macho unapata burudani. Lakini wale wenzetu wakiwa wanaangalia mpira wao, hata kama wanaongoza, kama wanaongozwa, wakiongozwa ndio wameongozwa tu. Yaani wao wanacheza pira ndoige. Wakishinda kama wameshindwa, wakishindwa ndio wameshindwa tu. Mpira hata kama wanaongoza unakuta wanacheza mpira roho juu kama wanakula tambi. Baba, baba saidia mechi ishe.
Vigelegele. Mama anatoa milioni 5 kwenye kila goli.
Alafu kitu kingine, kila goli
Msemaji kupitia msemaji wa serikali Gerson Msigwa ndiye anakabidhi katika milioni 5. Leo mnatarajia magoli mangapi na msemaji wa serikali aje na shilingi ngapi leo?
mimi nimesema milioni 35 kwa goli 7. Imeisha hiyo.
Leo milioni 7.
Yaani umetaka ndivyo, hujataka ndivyo. Pwete na pwete zitakazokuja ila yaje na milioni 35. Ikitokea labda namna gani kama tutachukua 25 20 sio mbaya. Tupate pale. Alafu kitu kingine niwaambie wale wenzetu wale wa pembeni pembeni. Hivi nyewe mkoje? Nyewe wana Simba mkoje? Mkishinda mnakuwa kama mindege ile ya asubuhi. Kelo. Wakifungwa sasa wanaanza kutia huruma, jamani wana Yanga tusamee, wana Yanga uzalendo kwanza. Wakishinda sasa kama vindege vya asubuhi. Mimi niwaambie tu ya kwamba wananchi, wana Yanga popote pale ulipo, sisi ni mwendo wa kujiripua tu.
Kujilipua tu,
Huyo Real Bamako na aje tu, sisi ni mwendo wa kujiripua tu.
tunajilipua tu.
Kwa Mkapa fulu shangwe, kwa Mkapa fulu shangwe, kwa Mkapa kwa Mkapa fulu shangwe, kwa Mkapa kwa Mkapa fulu shangwe, kwa Mkapa
Shangwe, shangwe kwa Mkapa, shangwe, shangwe.
Vigelegele.
kwa Mkapa fulu shangwe.
Vigelegele.
Yes, sir.
Kijana wenu Faisal Salum Abdallah amerudi tena TFF, una lipi la kumwambia?